Tezi ya dundumio ama thyroid ni tezi ndogo iliyoko katika upande wa mbele wa shingo chini tu ya koromeo, ikiwa na sehemu mbili ambazo huzunguka koo na ina uzito usiozidi gramu 1. Japo si rahisi kuigusa na wengi hawatambui kama ipo mwilini, ina umuhimu mkubwa sana kwani kazi yake ni kutoa homoni ambayo ina kazi nyingi mwilini.
Jinsi mifupa yetu inavyokuwa, yani long bones. Pili, chembe chembe zote zetu za mwili ili ziendelee na zikuze, ile tunaita differentiation, zinahitaji hii thyroid hormone. Tatu ni ubongo na chembe chembe zake.
Homoni hii inapokuwa na upungufu ama wingi wa madini ya iodine ndipo tatizo linapoanza.
Kama hii hormone iko nyingi tunaita hyperthyroidism. Kama iko kidogo, hiyo ni aina ya pili, tunaita hypothyroidism.
Homoni hii ikisemekana kuathirika kutokana na sababu zifuatazo.
Wake wako na hulka ya kupata ugonjwa huu kuliko waume. Asilimia ni 3 kwa 1. Pili, kuna umri. Ya, na umri ni miaka 45. Pindi unapofika miaka 45 na kuendelea pale, basi kuna uwezekano ama ni hatari. Tatu ni vyakula. Vyakula kama vile mboga, brokoli, sukuma wiki, kwa kimombo zaitwa goitrogen, pia zaweza kusababisha. Wale wako na ugonjwa wa saratani, kuna dawa ambazo waweza pewa zikaja zikasababisha ugonjwa huu wa thyroid.
Ugonjwa huu unaweza kutokea polepole bila kuonekana, kwa hiyo mtu anaweza kuwa nao kwa miaka mingi na asitambue. Na ndiyo maana madaktari wanashauri mtu kuwa mwangalifu na kutafuta matibabu endapo haya yatakithiri. Kuwa na wasiwasi kila mara, kukerwa na kukasirika kila wakati, kutokwa na jasho jingi kwenye viganja vya mkono, moyo kupiga kwa kasi zaidi, kubadilika kwa usingizi na kukerwa na joto.
Na haswa kina mama ndio watagundua hii sana. Wakati anapopika jikoni, kitambo alikuwa anapika vizuri, lakini ugonjwa unapofika unagundua kwamba ukiwa karibu na jiko unasikia umekerwa. Wataka kutoa nguo, wataka kuvua nguo, wataka, yani hutaki kupika.
Na pale homoni itakapokuwa imepungua, yani hypothyroidism, dalili hizi hujitokeza.
Kila wakati umechoka. Pili ni ile ngozi kuwa ngumu. Tatu ni pale nywele inapoanza kuanguka. Yeah, so hair loss. Nne, pale ambapo unaongeza kilo lakini hamu ya kula imeenda chini, yani appetite. Tena kinyume na hyper ni mahali unasikia baridi. Uko pwani kwenye joto ama jikoni kwenye jiko na bado unasikia baridi.
Aidha, inashauriwa mtu kutopuuza dalili ambazo zimetajwa, kwani uvimbe ama maumivu yanapoanza kudhihirika shingoni, huenda ikawa tezi ya dundumio imeathirika vibaya na suluhu itakuwa upasuaji tu, kinyume na iwapo ingetambuliwa mapema.
Wengi watasema nikimeza ni kama na meza tena unarudi uvimbe. Pili ni kwamba watu wanaweza pata shida ya kumeza. Kitambo ungekula kiazi kizima, siku hizi lazima upunguze kwa sababu ya shida ya kumeza. Tatu ni pale sauti yetu inabadilika, kwa sababu pale kuna zile zaitwa nerves za sauti. Ikikuwa kubwa inafinya ile nerve, tena unaanza kuongea kama mzee ama sauti inapotea kabisa. Tano, pia shida ya kupumua yaweza tokea.
Na kwa kuwa madini ya iodine yanayochangia ugonjwa huu hupatikana katika chumvi tunayokula kila siku, daktari ana ushauri huu.
Ukila chumvi nyingi, unakula iodine nyingi, yaweza athiri hii hormone. Vile vile kuna wale wanapuuza chumvi kabisa. Yeah. Kumbuka kwamba katika maisha yetu ya kawaida si vyakula vingi vina iodine. Kwa hivyo ukipuuza chumvi tena kabisa, usile kabisa, utapunguza kiwango cha iodine na huenda ukaathiri pia hii thyroid hormone.